Unapokuwa na mali, unapokuwa na fedha, tamaa nyingi zinakuja, mambo mengi yanakuja. Watu wengi walio na mali, walio na fedha, wanafanya mambo mengi sana ya kumkosea hata Mungu. Anaweza akaenda kokote, anaweza akafanya chochote kwa sababu ana fedha. Lakini si kila unachokifanya kwa njia ya fedha ni sahihi. Inaweza ikawa ni sahihi kwa akili yako, inaweza ikawa ni sahihi kwenye macho yako, lakini sio sahihi kwa Mungu. Tunaishi duniani sio kupendeza moyo na akili, tunaishi duniani kumpendeza Mungu. Epukana na hatari zinazowapata watu wanaopata fedha kabla ya Mungu. Mifano iko wazi. Angalia Suleiman. Suleiman aligeuzwa moyo wake akaacha kumtafuta Mungu, imani yake kabisa ikabadilika. Kwa sababu gani? Fedha. Alikuwa na mali nyingi, zile mali zilikuwa zinampa jeuri ya kupata mwanamke yeyote. Alilala na wanawake 1000. Wanawake 1000. Mwanadamu aina gani? Lakini kwa mtu aliye na fedha, wanawake 1000 sio shida, atalala na yeyote. Nini? Kuwa karibu na Mungu. Kama umeshakosea, umeshajua fedha sasa huna nguvu ya kuitawala, rudi kwa yeye aliyeamuru fedha. Biblia inasema fedha ni mali ya Mungu. Vitu vyote tulivyo navyo wanadamu sio vyetu, ni vya Mungu. Na kwa kuwa sio vyetu, maana yake Mungu tukimwelekea Mungu, tukiwa karibu na Mungu, atatupa nguvu na uwezo wa kuzitawala hizo fedha. Watu wengine wameacha ndoa zao, wameingia kwenye mambo mabaya kwa sababu ya fedha na mali. Fedha kabla hujaipata, kuwa karibu na Mungu. Tafuta Mungu, usiegemee kwenye fedha, egemea kwa Mungu.